Nimemwona mzee Wasira amekuwa serikalini kwa zaidi ya miaka 60, sijui 70, tangu akiwa na miaka sijui 20. Mimi sijazaliwa. Anataka atengeneze kwamba anataka kutengeneza kama mabishano fulani na mwenyekiti wetu wa taifa, kwamba Wasira amshughulikia Lissu. Mzee Wasira, Lissu sio saizi yako. Lissu atashughulika na rais. Lissu anakuja kushughulika na Rais Samia, sio wewe. Hakuna hiyo nafasi ya Lissu kushughulika na wewe, haipo. Hatuna huo muda. Mmekuwa serikalini kwenye nchi iliyojaliwa rasilimali za kutisha. Watu wetu hawana madawa hospitali. Tunazungumza kuhusu maji miaka 61, matundu ya choo, vitu vya kijinga kabisa. Miaka 61 kwenye dhahabu, kwenye tanzanite, kwenye nini, watu wetu ni maskini. Mmewafanya maskini kwa sababu ya mawazo yale yale yaliyoshindwa. Wanafanya recycling. Wasira anatoka kesho, anarudi kesho kutwa, anatoka kesho, anarudi kesho kutwa. Recycling. Huwezi kumfundisha mbwa mzee new techniques za kuwinda. Wasira ni yule yule, hawezi kuja na mawazo mapya. Sasa Wasira anakuja kuongea na vijana wa Gen Z ambao hawana ajira. Watu wamemaliza vyuo vikuu hawana ajira. Wasira ameshiba kwa sababu amelipwa mishahara tangu akiwa na miaka 20, leo ana miaka 80, bado yuko serikalini anatunzwa. Hajui kijana ambaye hawezi kula leo, hajui kwamba vijana wetu wanafanya betting katikati ya dhahabu, wanaishi kwa betting. Nataka niwahakikishie hakuna mtu atapata upendeleo kwa sababu alimuunga Lissu mkono na Heche mkono. We will choose people based on merits. Uwezo wako ndio utakuweka kwenye nafasi. We want to build a meritocracy society. Society inayopata nafasi kwa sababu una uwezo, sio kwa sababu ya uchawa, kwa sababu ya kujipendekeza au kwa sababu ya kuunga mkono upande fulani. Tulihubiri mabadiliko na tutasimamia mabadiliko. Hakuna mtu ataonewa kwa sababu hakutuunga mkono. Kuweni na amani kabisa, kwa sababu kumuunga Heche mkono ufikiri labda nikiwa kwenye nafasi ya kukupendekeza eti sitakupendekeza. Nitakupendekeza kama uko tayari kufanya na sisi kazi, na utafanya na sisi kazi. Kwa nataka niwaambie wanachama wetu kwamba wote sisi ni watu wa demokrasia. Mwenyekiti alisema siku ya kwanza ukumbini, hakuna kisasi hapo. Na CCM wanataka labda kutumia watu kufuel fulani hivi ili wapoteze direction ya watu wamerudi. Unajua watu wamerudi wanashughulika na CCM. Sasa wanataka waoneshe kwamba labda kuna mgogoro au nini, wafuel vitu fulani. Hiyo nafasi haipo. Nafasi iliyopo ni baada ya kutoka kwenye retreat ya chama, we hit the ground going, na tutawashughulikia sana. Tutaacha kushughulika na CCM either tumekufa au tuko gerezani. Ni mambo mawili, mtatunyamazisha tumekufa au tuko gerezani. Vinginevyo hakuna msalie mtume, tutashughulika na nyinyi.